Kitabu cha Warumi, Warumi sura ya 2 mstari ule wa 9 na wa 10. Kitabu cha Warumi sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10. Biblia inasema, dhiki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu, Myahudi kwanza na Myunani pia, bali utukufu na heshima na amani kwa kila mtu atendaye mema, Myahudi kwanza na Myunani pia. Baba Mtakatifu, asante Bwana kwa jioni ya baraka tukufu sana ambao Bwana umetukirimia hata kusimama mahali hapa katikati ya watu ili kunena siri ya ufalme na kuomba Bwana ndani ya wiki nzima, tenda miujiza kwa watu wako, okoa watu wako, ponya watu wako na kuwabariki sana. Neema yako nyingi iwe juu ya watu wote katika jina la Yesu Kristo. Baba Mtakatifu, tunaomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Pigie tena Yesu makofi mazuri. Nizungumze ama nihubiri juu ya makundi makuu mawili ya wanadamu ama watu. Makundi makuu mawili ya watu hapa duniani. Makundi makuu mawili ya watu hapa duniani. Kokote utakapokwenda utayakuta haya makundi makuu mawili ya watu, na wewe utajitambua uko mahali gani, upo upande wa kundi gani, kwa sababu mwanadamu ni tofauti na mnyama, mwanadamu tofauti na mbuzi, tofauti na ng'ombe, tofauti na punda, tofauti kabisa hata na ndege wa angani. Mwanadamu amepewa utashi kuelewa, kutambua hili baya, hili jema. Hiyo neema sisi tumepewa katika uumbaji wa Mungu wote. Mungu amemheshimia mwanadamu kwa namna ya pekee sana, bila wewe kujua ama unajua, lakini huu ndio ukweli wa aliye juu, kwamba sisi tumeheshimiwa na Mungu kwa namna isiyo ya kawaida. Kila mwanadamu heshima ya Mungu iko juu yake. Shida tu ni unadondokea kwenye kundi gani. Makundi mawili ya watu. Kundi la kwanza, watu wenye tabia ya juhudi ya kutenda mabaya, wenye juhudi ya kutenda mambo mabaya kila siku, wanayo bidii na wala hawaachi. Hata ukimwambia hakuelewi, ana bidii nyakati zote kutenda mabaya. Kundi la pili la watu, watu wenye bidii siku zote kutenda yaliyo mema, siku zote, hata mfanye nini haumuondoi kwenye kutenda mema. Ana bidii mchana na usiku, anatenda mema mbele za Bwana, anatenda mema katikati ya jamii, anatenda mema. Hao watu wapo, wengine tunajuana tena kwa ufasaha, wengine tumezaliwa tumbo moja, baba mmoja, baba mmoja, mama mmoja, lakini tunajuana vizuri kwamba huyu ndugu yangu huyu yeye ana bidii ya kufanya mabaya tu, na huyu mwingine ana bidii ya kufanya mema, kutenda mema, haachi. Tunajuana vizuri ndani ya ndoa hivyo hivyo, tunafahamiana kwamba mwenzi wangu Huyu mwenzi wangu ana tabia ya kutenda mazuri na huyu kutenda mabaya. Yaani tunafahamiana vizuri. Sisi sio wanyama, sisi sio ndege wa angani. Sisi tumepewa utashi kuelewa, kupambanua jema na baya. Hata mtoto mdogo anajua kwa haraka sana kwamba huyu mzazi, huyu baba, hata kama humzai kwa tumbo lako ama kiuno chako, mtoto mdogo anajua huyu ananipenda huyu baba ama hanipendi. Kwa nini mtoto mdogo? Kwa sababu ana roho. Ile roho ndani ya mtoto, unajua mwili huu unakufa, huu mwili tulionao unakufa. Hebu punga mkono wako juu, hebu sema mkono wangu, hebu sema tena mkono wangu, hebu sema kichwa changu hiki, hebu sema miguu yangu. Sasa swali nakuuliza, wewe ni mkono? Wewe ni kichwa? Wewe ni mguu? Wewe ni nani sasa? Wewe ni roho. Hiyo roho hiyo haifi. Tunaposema mtu amekufa, maana yake roho inayotia uzima huu mwili, roho ndio inanifanya niweze kuimba, niweze kuhubiri, niweze kukaa, niweze kutembea, niweze kulima, niweze kuandika. Ni roho ndani ya mtu. Kwa tunaposema huyu mtu amekufa, maana yake ametenganishwa, mwili umekaa pembeni, roho imetoka. Mwili unapelekwa ardhini, lazima urudi ardhini, mahali ambapo ulitoka. Lakini roho ya kwenda kwa Baba hiyo haifi, hata uifanye nini haifi. Na watenda mabaya wote hii hawaielewi, ndio maana wanaendelea kutenda mabaya tu. Na ndio maana mtoto mdogo aweza kutambua huyu baba ananipenda ama hanipendi. Wangapi mnanielewa? Makundi makuu mawili ya watu hapa duniani. Nianze na kundi la watenda mema. Hili kundi la watenda mema liko vizuri sana mbele za Bwana na mbele za wanadamu. Hili kundi limekaa hapo, liko vizuri. Hili kundi limesamehewa dhambi zote. Lilo andiko linalosema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama damu, nitazisafisha ziwe nyeupe kama theluji. Hili kundi la watenda mema mbele za Bwana, dhambi zimefutwa, hazipo tena. Maovu yameondolewa, hayapo tena. Hili kundi hili ni kama waimbaji waliomaliza hapa walivyoimba kwamba sisi ni viumbe vipya, sisi ni viumbe vipya. Yesu akasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ya kale ni mambo mabaya, mambo yasiyofaa. Hayo ya kale yote yote yamefutwa, hayapo tena ndani ya hili kundi la watenda mema. Ya kale hayapo tena, zinaa haipo tena, ulevi haupo tena, matusi hayapo tena, viumbe vipya. Kundi hili kundi ni la muhimu sana katikati ya jamii. Hili kundi ni la muhimu sana ndani ya ukoo wako, maana ndani ya ukoo wako ziko kafara, yako matambiko, iko uchawi, kuna ngoma.
Yote, kuiteketeza miungu yote na kuifutilia mbali isiwepo tena. Hili kundi la watu watenda mema wako vizuri sana mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Hili kundi la watu hawa haliogopi, haliogopi mazingira, haliogopi watu, haliogopi wachawi, haliogopi washirikina, haliogopi wapiga ramli. Hili limekaa vizuri katikati ya uwepo wa Bwana. Kundi hili la watenda mema linahitajika sana ndani ya jamii, kila mahali duniani kote. Sema amen. Hili kundi haliogopi, lipo tu, na hivi ninavyoongea katikati yetu hapa, hili kundi lipo, nami naliona hili kundi hapa katikati. Shangilie Bwana kwa makofi. Hili limejaa matendo mema. Hili kundi hili limejaa matendo mema, limejaa sheria ya Bwana, limejaa nguvu za Bwana, limejawa na utakatifu. Hili kundi linatembea na Mungu hatua kwa hatua kila siku. Hili kundi ni la muhimu sana. Hivi sasa unanielewa uko mahali gani mpaka sasa? Waliingia ofisini kwangu juzi, baba, mama na mtoto. Yule baba akasema hivi, nimekuja hapa, mke wangu amenileta, aliletwa na mke wake. Akasema hivi, mimi ninataka niwe kwenye kundi hili la watu wema. Alafu mama akasema, huyu mtoto wetu mchanga huyu kila siku usiku analia, anapiga kelele, halali. Hili kundi la muhimu sana ile hapa. Yule baba mtu mzima, nikamwambia piga magoti, kapiga magoti. Hili kundi la watu wema la muhimu sana hili. Hili la muhimu sana. Hebu muulize jirani yako, uko kwenye kundi lipi wewe? Hili la muhimu sana. Yule baba akapiga magoti. Alipopiga magoti, pepo zilifunga. Pepo nyingi sana zikapiga kelele. Mazingira ya ofisi pale yakaanza kuchafuka. Ghafla huyu jamaa huyu hapa akapokea tabia njema ndani ya moyo wake. Kundi hili huwa linaongezeka kila linapokutana na kundi la watu wema. Kundi la watu wabaya hugeuzwa na kuhamia upande wa watu wema. Shangilie Bwana kwa makofi. Nikaweka mikono juu ya mtoto, nikamwambia baba na mama, huyu mtoto hatapiga kelele tena usiku, atalala vizuri sana. Ni juzi tu, siku ya Ijumaa, leo wamekuja kwenye ibada. Walipokuja kwenye ibada, wakaingia ofisini. Yule baba kitu cha kwanza alichokisema, akasema nimejaa furaha ambayo sijawahi kuiona kwenye maisha yangu. Amejaa furaha. Hili kundi la watu wema hili linatembea na furaha ya Bwana. Furaha ya Bwana ni nguvu yetu. Hili kundi linatembea na furaha ambayo huwa haineneki, na sina maneno ya ufasaha sana kuelezea hii furaha, maana ni furaha inayotoka juu kwa Baba wa mianga, kisha inashuka na kuingia ndani ya mtu na inakaa ndani ya mtu, haiwezi kuondoka tena. Hii furaha inatenda kazi katikati ya watu wenye tabia ya kutenda mema. Leo natangaza kwa walio kwenye kundi la watenda mema, nisikilize, usiondoke hapo.
Ipitayo amani yote izidi kwa hifadhi. Sema amen. Kaa hapo kwenye utukufu, kaa hapo kwenye heshima, kaa hapo kwenye amani. Naongea na watu wanaotenda mema, waliogeuzwa na Bwana, waliookolewa. Nisikilize, najua umezungukwa na kundi la watu wabaya, lakini usihongwe kwa maneno ama kwa fedha, kisha ukaingia kwenye kundi hilo baya. Baki hapo hapo mahali ulipo, sema amen. Na leo tukufu na heshima hii itaingia ndani ya watu ambao wako kwenye kundi la watu wabaya. Hii heshima, utukufu na amani. Unajua HIV inaambukiza. HIV inaambukiza. Inaambukiza kwa njia ya zinaa, inaambukiza kwa njia ya sindano, kushirikiana vinyembe inaambukiza. HIV inaambukiza. Kama HIV inaambukiza, basi waliobeba utukufu na heshima na amani wamekaa mkao wa kuambukiza watu wabaya wasio wabaya tena. Na hivi naachilia maambukizi haya ya utukufu wa Bwana uingie ndani yako na ukae ndani yako. Amani itawale maisha yako. Kundi la pili, watu wabaya. Hawa watu wabaya wana tabia ya kumchukia Mungu na kuchukia habari zote za Mungu. Ndio tabia yao, kumchukia Mungu. Hawa watu wabaya wamejawa na kila namna ya ubaya, wamejawa na kila namna ya ubaya. Hawa watu wabaya, hawa ni wazinzi, hawa ni walawiti, hawa ni wasagaji, hawa ni wakeketaji, hawa ni wezi, hawa ni wachawi. Hao ndio watu wabaya, wana bidii ya kutenda mabaya, hawataki kutenda mema. Ukiwauliza unampenda Mungu, anasema ndio nampenda, lakini matendo yake wanamchukia Mungu, wanamkataa Mungu, na maneno yao yanaongea nampenda Mungu, nampenda Yesu, lakini wanamchukia, wanamchukia Yesu, wanamchukia Mungu, wanaichukia Injili, wanachukia kazi ya msalaba. Watu wa kundi baya wamejawa na usuda, wamejawa na uovu wa kila namna, wamejawa na masengenyo, watu wenye kiburi, watu ambao wanachukia hata wazazi wao. Anachukia mama yake, anachukia baba yake, anachukia ndugu yake wa damu, anachukia jirani yake. Hili ni kundi lililobaya, kundi hatari lisilompenda Bwana, kundi baya. Leo unakuja na nguvu za Bwana. Unajua Injili ni uweza wa Bwana uletao wokovu kwa kundi libaya. Nisikilize vizuri, mimi sikuja hapa kukuhukumu wewe. Mimi nimekuja kukutangazia neema ya Bwana iokoayo, neema ya Bwana yenye kukuhamisha toka kwenye hali ya ubaya ulionao na kukuingiza kwenye kundi hili la wana wa Mungu. Sema amen. Hili kundi Kuza unakata miezi 6, mwaka haioni 10,000 yako. Hebu muulize jirani yako, wewe mama yako umemtumia lini pesa?
Kizazi kisichojali baba zao wala mama zao, watu wa husuda tu, watu wa masengenyo, watu wanamchukia Bwana. Leo neema ya Yesu ipo mahali hapa kuwahamisha wote walio wabaya na kuwageuza wawe watu wazuri ndani ya Yesu Kristo aliye Bwana. Sema amen. Ili utoke hapo kwenye mazingira mabaya, Biblia inasema hivi, Matendo 3:19, tubuni basi mrejee, dhambi zenu zifutwe, zije nyakati za kuburudishwa ndani ya Kristo. Ili utoke hapo, toba ya kweli inahitajika. Toba yako sio unaipeleka kwa kiongozi wako wa dini, hapana. Toba yako sio unapeleka kwangu mimi hapa, hapana. Sio kwa kiongozi wa dini, maana hakuna kiongozi wa dini, mimi mchungaji, wala wachungaji pale, wala shehe, wala padiri, wala kardinali, hauwezi kuondoa dhambi ndani ya mtu, hawezi kufuta hali ya ubaya ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu mimi sijafa kwa ajili yako, sijamwaga damu kwa ajili yako, wala mchungaji wako, wala padiri, wala shehe, wala mwinjilisti kama mimi hatujafa kwa ajili ya dhambi ya mwanadamu, wala dini zetu haziwezi kutuhamisha kwenye hali mbaya na kutuingiza kwenye hali nzuri, maana hatujafa wala hazijafa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Yuko mmoja, yeye huyo alisulubiwa. Yuko mmoja, yeye huyo alimwaga damu. Yuko mmoja, yeye huyo alipigwa mkuki ubavuni, damu zikatoka. Huyo ndiye mwenye uwezo juu ya kundi baya kuligeuza na kuwa kundi jema, kundi zuri. Huyo ana uwezo na mamlaka yote juu mbinguni, juu ya nchi na chini ya nchi. Yeye ana mamlaka juu ya shetani na mapepo yote. Huyo ana mamlaka juu ya wanaolia wasilie tena. Huyo ana mamlaka kwa walio na huzuni wasihuzunike tena. Huyo nampenda tena, mwinua mahali hapa. Yeye anaitwa Mshauri wa Ajabu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Yeye anaitwa Mungu mwenye nguvu. Yeye ni mtenda miujiza. Yeye ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Yeye ana uwezo juu ya makundi yote yaliyo mabaya kuyageuza na kuwafanya kwa watu wazuri mbele za Bwana. Na leo ni leo siku ya kugeuzwa na aliye juu. Leo wanawake watageuzwa na aliye juu, wanaume watageuzwa na aliye juu, vijana wote leo mtageuzwa na aliye juu. Yeye ana mamlaka mbinguni na duniani, ni mtenda miujiza. Yesu wa Nazareti, Yesu wa Galilaya, Yesu wa msalaba, yeye ana uwezo wote. Inua mikono juu, mshangilie kwa nguvu sana, piga makofi kwa aliye juu. Yeye ni Bwana.
Wa wafalme. Watu wa Bunju, lisikieni neno la Bwana. Dhiki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu. Dhiki na shida, narudia tena, juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu, lakini utukufu na heshima na amani juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye mema, kwamba ni Mchaga ama Makua ama Makonde. Biblia inasema kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Hapa maana yake nini? Yesu haangalii kabila wala haangalii taifa la mtu. Yesu ni yote katika yote. Yeye ni kwa ajili ya watu wote walio Wachaga. Yesu ni kwa ajili yao. Yesu Kristo ni kwa ajili ya Wandengereko, ni kwa ajili ya Wanyakyusa. Yesu Kristo alivunja ukabila, alivunja ujinsia, alivunja utaifa, ili kila kabila, kila taifa na kila lugha wanapomjia yeye awasamehe maovu yao yote na kuwaponya magonjwa yao yote. Watu wanaomkimbilia, anaondoa dhiki, anaondoa shida, anaondoa tabu zote. Nisikilize, ndani ya ndoa yako kuna dhiki, ndani ya familia yako kuna dhiki. Ndio maana kila siku unaingiliwa na watu kinzinaa, kila siku watu wanaingia. Dada wa mtu ameteswa, anazini na majinamizi, waota ndoto mbaya. Hiyo ni dhiki, hiyo ni shida. Waota ndoto mbaya, uko makaburini. Haya ni maisha ya dhiki, haya ni maisha ya shida. Waota ndoto mbaya, walishwa vyakula na bibi aliyekufa miaka 5 iliyopita. Hiyo ni dhiki, hiyo ni shida. Waishia kwenye pombe, maisha yako ni pombe tu, ni zinaa tu. Hayo ni maisha ya dhiki, ni maisha ya shida. Uko upendo wa Mungu Baba jioni ya leo kuwahamisha wote kutoka kwenye dhiki na kuwaingiza ndani ya utukufu, ndani ya heshima, ndani ya amani. Leo kubali Yesu ili maisha yako yabadilike, uishi maisha ya furaha, maisha ya amani. Nisikilize baba, hata biashara yako ni dhiki tu, kila unachokifanya hakiendi. Hii ni biashara ya tano, unazibadilisha tu, mambo hayaendi. Hiyo ni dhiki. Yuko Yesu wa Nazareti, yuko Yesu wa Goligota, yuko Yesu tena miujiza. Yeye analeta mabadiliko ndani ya mtu. Wewe ni mtu, pokea neema ya Bwana, pokea uponyaji, pokea baraka. Sema amen. Hii ni saa ya kuwahamisha watu kwenye kundi baya na kuwaingiza kwenye kundi lililo jema, ndani ya mikono ya Yesu aliye hai. Ukishaingia ndani ya kundi lililo jema, utaanza kutembea na nguvu za Bwana na neema ya Bwana na uwepo wa Bwana. Na nisikilize, na magonjwa yako yote leo yataondoka. Sema amen. Uwanja mzima simama.
Kila mmoja afumbe macho sasa na kwenda kufanya maombezi, kuwatoa watu kwenye dhiki, kwenye shida, kwenye giza na kuwaingiza ndani ya neema hii ya Yesu. Fumba macho yako kila mmoja. Baba, watazame wanaume na wanawake wamesimama mbele zako. Naomba Bwana wakumbuke na kuwagusa saa hii kwa nguvu zako mwenyewe.
Katika jina la Yesu Kristo, ukawa umefumba macho yako, unasema mchungaji, nimekaa kwenye kundi la watu wabaya kwa miaka mingi, nataka kuokoka leo, niingizwe kwenye kundi la watu wazuri. Nyosha mkono juu, juu kabisa, usiogope, naona mikono mingi. Unasema sitaki kukaa tena kwenye kundi la watu wabaya. Nyosha juu kabisa mkono wako, usiogope, naiona mikono mingi. Nyosha juu kabisa, juu kabisa, juu kabisa. Na ambao umenyosha mkono juu, uko umenyosha mkono hivyo hivyo juu juu, sogea hapa mbele karibu na watoto. Njoo hapa mbele karibu na watoto, usiogope. Na kama una magonjwa, na wewe njoo hapa mbele. Kama wewe ni mgonjwa, njoo hapa mbele. Waota ndoto mbaya usiku, njoo hapa mbele, njoo hapa mbele. Wagonjwa wote na waje hapa mbele. Hao walionyosha mikono tuwasaidie, tuwasaidie. Na simama mbele, wahudumu, simama mbele ya mtu, simama mbele ya hao watu, simama mbele ya hao watu, tuwahudumie vizuri. Uimbaji uendelee.
Kabisa. Damu ya Yesu, ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu,
Mwache hapo hapo, mwache hapo hapo, mwache hapo, atafunguliwa.
damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu usafisha.
Kila mmoja aimbe.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu,
Wachungaji tutasimama mbele, wachungaji tutasimama mbele, tutaweka mikono juu ya watu, tutatumika pamoja hapa.
damu ya Yesu. Usafisha kabisa, usafisha kabisa,
Uwanja mzima, sema maneno haya, fumba macho yako, sema ee Bwana Yesu. Sema kwa sauti, ee Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu,
nimeyasikia maneno yako
nimesikia maneno yako
na mimi nimeyakubali.
na mimi nimeyakubali.
Sasa naomba unisamehe
Sasa naomba unisamehe dhambi zangu zote ninazozikumbuka na nisizozikumbuka.
dhambi zangu zote ninazozikumbuka na nisizozikumbuka. Ulifute jina langu sasa
Ulifute jina langu sasa kwenye kitabu cha hukumu, kisha uliandike kwenye kitabu cha uzima.
kwenye kitabu cha hukumu, kisha uliandike kwenye kitabu cha uzima. Na kuanzia sasa ninatoka kwenye kundi baya, ninaingia sasa kwenye kundi jema.
Na kuanzia sasa ninatoka kwenye kundi baya, ninaingia sasa kwenye kundi jema.
Ninatoka sasa kwenye nguvu ya dhambi, ninaingia sasa kwenye utakatifu katika jina la Yesu.
Ninatoka sasa kwenye nguvu ya dhambi, kwenye utakatifu. Katika jina la Yesu.
Ninatoka sasa kwenye nguvu za giza, ninaingia sasa kwenye nguvu za Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninatoka sasa kwenye nguvu za giza, ninaingia sasa kwenye nguvu za Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mimi nimeokoka, sitatenda dhambi tena katika jina la Yesu.
Sitatenda dhambi katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Tulia, tulia kila mmoja, na vyombo vitulie. Niangalie hapa kila mmoja, na kwenda kukupa zawadi, kipawa cha Roho Mtakatifu. Hata kama umeokoka, wewe ambaye umeokoka leo unakipokea, kitakulinda. Hiyo ni zawadi kubwa na kwenda kukupa sasa hivi, kipawa cha Roho Mtakatifu kitakupa uwezo mkubwa wa kukataa dhambi zote. Kitaingia ndani yako kwa nguvu sana, na kisha utajawa na furaha na utahisi badiliko kubwa. Hata kama hutahisi, lakini fahamu kimeingia kipawa Cha Roho Mtakatifu. Wangapi mko tayari kupokea zawadi? Aha, unakwenda kupokea sasa. Weka tena mikono miwili kifuani. Na kama wewe ni mgonjwa, hicho kipawa kinafukuza na kuyeyusha uvimbe ndani ya tumbo na tumbo lisilozaa. Hicho kipawa kinaliumba hilo tumbo kwa upya, kisha linazaa watoto wa kiume na wa kike. Fumba macho yako kila mmoja, na watoto wanakwenda kupokea hicho kipawa. Sema ee Bwana Yesu. Sema kwa sauti, ee Bwana Yesu. Wahudumu, tuongezeke hapa mbele hapa. Wanakwaya kule, kuna wanakwaya kule, kaa mbele ya watu. Kuna kipawa cha Roho kinakwenda kutenda kazi. Kuna miujiza inakwenda kutendeka hapa. Fumba macho yako kila mmoja. Fumba macho yako kila mmoja. Sema tena, ee Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu,
mimi nimehamishwa toka nguvu za giza, Mimi nimeingia sasa ndani ya nguvu zako.
mimi nimehamishwa toka nguvu za giza. Mimi nimeingia sasa ndani ya nguvu zako.
Sasa nakuomba Yesu, unijaze sasa kipawa cha Roho, Roho Mtakatifu.
Sasa nakuomba Yesu, unijaze sasa kipawa cha Roho, Roho Mtakatifu.
Hii zawadi nzuri ninaipokea sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hii zawadi nzuri ninaipokea sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, sema tena Roho Mtakatifu, sema tena Roho Mtakatifu, sema kwa mara ya tatu, sema kwa mara ya nne, sema kwa mara ya tano, sema kwa mara ya sita, sema kwa mara ya saba.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho.
Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Wahudumu, weka mikono juu yao, waendelee kusema asante Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Naachilia ndani yako kipawa cha Roho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nasimama kinyume na nguvu za giza, nasimama kinyume na kazi ya shetani. Kemea mapepo yote yamwachilie kwa damu ya Yesu. Kemea mapepo, fukuza mapepo yasikae kwake tena. Kemea uchungu ndani yako mwanamke, na kemea uchungu kutokusamehe. Ninakemea sasa ndani ya wanawake hali ya uchungu, hali ya kuumizwa. Nakemea nguvu za giza zikuachilie kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naachilia kipawa cha Roho Mtakatifu. Mama, pokea kufunguliwa kwako. Baba, pokea kufunguliwa kwako. Wewe ambaye haupati siku zako, nakemea hilo tatizo katika jina la Yesu. Tatizo la uvimbe ndani ya tumbo, ninakemea majeshi yote ya pepo wachafu, ninakemea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Huyo binti anafunguliwa, mwambie anyoshe mikono juu katika jina la Yesu. Msaidie huyo, naachilia uwezo wa Bwana, nguvu za Bwana. Pokea, pokea, pokea. Nakemea mashetani yaondoke
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nakemea mapepo ya kuachilie. Kemea pepo hapo hapo, usimbebe. Kemea
nguvu za giza
katika jina la Yesu. Nakemea uvimbe ndani ya tumbo, nakemea mashetani, ndoto mbaya wakati wa usiku, ndoto za wachawi ninazifuta. Nakemea uchawi wote kwa neno la Bwana, ninafukuza mapepo yote kwa damu ya Yesu. Ewe shetani, mwachilie, usimdhuru neno. Ewe pepo, mwachilie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Naona kipawa cha Roho Mtakatifu kinatenda kazi ndani ya wanaume, ndani ya wanawake. Nakemea kila uvimbe ndani yako, madhabahu ya shetani naivunja sahihi kwa neno la Bwana. Ufalme wa shetani ndani yako na uvunja sahihi kwa damu ya Yesu. Ninafuta hatia zote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwachilie, naachilia uwezo wa Bwana, nguvu za Bwana, naachilia uwepo wa Bwana, utukufu wa Bwana ukufunike. Naachilia utukufu wa Bwana ukufunike, na uachilia utukufu wa Bwana uwafunike. Naachilia heshima ya Bwana ikukalie sasa. Naachilia amani ya Bwana ikae ndani yako. Pokea neema ya Bwana, baraka za Bwana ndani ya watoto. Natamka baraka kwenye akili za watoto, natamka baraka kwenye miili yao katika jina la Yesu. Ndoa iliyoharibika ninaitengeneza kwa neno la Bwana. Mume aliyetelekeza familia ninamrudisha kwa neno la Bwana katika jina la Yesu. Naachilia utukufu ndani ya ndoa yako, naachilia heshima ndani ya biashara. Weka mikono juu yao, kemea magonjwa yote na nguvu zote za giza, kemea kwa neno la Bwana. Vunja kila nira, vunja kila nira, vunja kila nira, vunja kila nira, na vunja kila nira. Nira za uchawi ninazivunja zote. Nira ya ukahaba ninaivunja sahihi. Nira ya ulevi naivunja sahihi katika jina la Yesu. Navunja kila nira katika jina la Yesu. Nira ya umaskini, nira ya ujinga naivunja nira kwa damu ya Yesu. Ninaachilia baraka za Bwana kwa wakazi wote wa Bunju. Naachilia baraka za Bwana kwenye nyumba zenu, naziachilia baraka za Bwana kwenye ndoa zenu, naziachilia baraka za Bwana kwa watoto wenu, naachilia baraka za Bwana kwenye biashara zenu na kwenye ajira, naziachilia baraka za Bwana kwenye mikono yako. Mama, pokea baraka za Bwana. Baba, pokea baraka za Bwana, na neema ya Bwana iwe juu yako.